الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika kitabu Sahih al-Bukhari rahimahullah tunaishi katika babul imani wa qauli nabii sallallahu alayhi wasallama buniya al-islamu ala khamsin. Anasema al-Imamu al-Bukhari rahimahullah, mlango huu utazungumzia masala ya iman sahihi ya Kiislamu inayokubalika ikampatia mtu pepo na ikamwepusha mtu na moto, lakini pia ni kufafanua ile maana ya kauli ya Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama aliposema bunia alislamu, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya mambo matano. Ikisemwa Uislamu umejengwa kwenye mambo haya, maana yake yanapokosekana mambo haya Uislamu wa mtu umevunjikilia mbali. Hususan katika mambo haya kuna moja ambalo la mwanzo ndio lahesabiwa kuwa ndiyo shina lililobeba mengine yanayofuatia juu, jambo la shahada mbili ya kushuhudia mtu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo hili lachukuliwa kuwa ndiyo mzizi, mzizi ambao umebeba mti mzima wa Uislamu ambao utazaa matunda au utatoa matawi huko mbele. Tawi la kwanza ni kusimamisha swala tano vizuri barabara. Tawi la pili ni kutoa zaka. Tawi la tatu kufunga mwezi wa Ramadhani kwa ukamilifu, na tawi la nne itakuwa ni kutekeleza ibada ya haji kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Haya ni matawi yanayokuja baadaye. Bila ya huu mzizi, bila ya hili shina, haya matawi hayana maana pesa mbili. Ikiwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah inayumba kwa Muislamu hiyo, au inayumba kwa mwanadamu hiyo. Kwa hivyo katika kudhibiti maneno haya, bunia lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo haya matano. Vipi umejengwa? Ndiyo tupo sasa tunaogelea katika hii nguzo ya kwanza ambayo ndiyo muhimu zaidi kuliko zote, ya kushuhudia shahada mbili. Leo tunamalizia maelezo ambayo yameandaliwa mahususi tuyapate katika kipengele kinachosema nawaqidhu shahadataini, mambo yatakayoitengua shahada ya mtu. Hizi shahada mbili hizi, basi kuna mambo kama mtu atayafanya mara moja, hapo hapo shahada yake inatenguka, anahesabiwa kuwa ni kafir, hata kama amekwisha kuyafanya yale yote yaliyotangulia huko nyuma tuliyoyataja. Hayo ni katika mambo ya lawazim ya shahada mbili. Kashayafanya vizuri, kaitakidi, kila kitu kimekaa sawa sawa. Ikitokezea akayafanya, kuna baadhi ya mambo huenda akaambiwa shahada yako haikubaliki tena. Hapa sasa ni pahala Muislamu anahitajika kuwa makini, asije akaingia katika janga la kijinga, janga hilo likampelekea kujifanya mambo hajijui kwamba yeye anatoka katika Uislamu kwa kuyafanya haya. Na ujinga wa mtu au maskhara ya mtu hayatokuwa ni udhuru wa kusamehewa katika hili kwa sababu ya maskhara aliyoyafanya. Allahumma, iwe ni mtu ambaye yuko mazingira ya mbali, mazingira yako mbali kabisa na wasomi, hakuna madarasa, ambako huenda akasikia iko siku kwamba kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yatautengua Uislamu wako, huko ni katika kesi nyingine. Ama mtu ambaye anaishi katika miji, katika pahala ambapo ilmu zinatolewa, watu wanasomeshwa, lakini kwa sababu ya uzembe wake, ya kuto kusoma kwake, kufuatilia dini yake, akaharibu, naam, sheria itampatiliza.
La daraita wala talauta, ataambiwa katika kaburi lake, wewe ulikuwa hujui na wala ulikuwa husomi. Maanake kama ulikuwa hujui ulitakiwa usome ili ujue. Sasa ujinga wake mtu kama huyu hautokuwa ni udhuru wa kutokuadhibiwa na Mola wake. Ama wale ambao katika mazingira vijijini huko ilmu ziko mbali, Mwenyezi Mungu anajua atawahukumu vipi wao. Sasa anasema wa amma nawaqidhu shahadataini, ama vile vichanguzi vinavyochengua shahada mbili, hiya nawaqidhu lislami, ndiyo vile vile vinavyoitwa vichenguzi vya Uislamu. Ukisoma katika vitabu vya aqida na tauhidi kuna kipengele maalum kimewekwa nawaqidhul islami, vichanguzi vinavyochengua Uislamu wa mtu mara moja, asikubalike tena, ahesabiwe huyu si Muislamu, sasa ni kafir, amekufuru. Ni vile vile nawaqidhul islami. Kwa nini? Lianna ashahadataini, kwa sababu hizi shahada mbili hizi, huna hapa tulipo katika mlango huu, huma allatani, ndizo ambazo yudkhilu almar'a, zitamuingiza mwana wa Adamu binutqi bihima, kwa kule kuzitamka kwake, fil islami, zikamuingiza ndani ya dini ya Uislamu. Maana yake nini? Maana yake kama hizi shahada ndizo zinazomuingiza katika Uislamu, basi akileta vichanguzi vya shahada ndiyo ameleta kichanguzi cha Uislamu. Kile kinachomuingiza katika Uislamu yeye amekitengua. Ndiyo maana ikasemwa nawaqidhu shahadataini, ndo zile zile nawaqidhul Islam, vichanguzi vya shahada ndo vile vinavyochengua Uislamu wa mtu. Kwa nini? Lianna shahadataini huna, kwa sababu hizi shahada mbili hizi, huma allatani, ndizo ambazo yudkhilu almar'a, zitamuingiza mwana wa Adamu binutqi bihima, kwa kule kuzitamka hizi shahada mbili zitamuingiza fil islami, kumuingiza katika Uislamu. Wanutqu bihima i'tirafun bimadlulihima, anasema na kule kuzitamka hizi shahada mbili maana yake ni kukiri na kukubali kile kinachojulishwa, kile kinachofahamishwa na hizi shahada mbili. Asingetamka kama asingekuwa anakiri. Dhahiri ya jambo mtu huchukuliwa hivyo, kwa vile kaacha yote ya dini yake, mila yake, akatamka shahada mbili, dhahiri yake twamchukulia hivyo. Kisha baada ya hapo ndio tumwangalia maisha yake atakwenda vipi. Je, atakuwa ni kama wale wanafiki waliokuwa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wapo katika watu wanasema sisi tumemwamini Mungu, wa bil yaumil akhiri, na tumeamini siku ya mwisho, lakini uhalisia wa mambo ulivyo, wama hum bimuminina, hawakuamini kwenye moyo. Yukhadi'una Allah, wanadhania kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu kwa kumchezea shere hivyo, tumeamini, kumbe hawakuamini. Walladhina amanu, na kuwahadaa wale walioamini kwamba wanakuwepo misikitini pamoja nao. Waumini wanajiona wako wengi, kumbe ni wachache, gurupu kubwa katika watu si waumini wa kweli, lakini wanadhihirisha iman. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Mwenyezi Mungu anasema hawana wanachokihadaa isipokuwa nafsi zao, hawatambui tu kama wanazihadaa nafsi zao. Ndani ya mioyo yao kuna maradhi ya ukafiri. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi juu ya maradhi. Walahum adhabun adhimun au walahum adhabun alimun, na watakutana na adhabu kali sana, bima kanu yakdhibuna, kwa vile walivyokuwa wakikadhibisha. Sasa wanutqu bihima, kule mtu kutamka shahada mbili, dhahir tukimtizama, i'tirafun, tayari inapatikana kukiri na kukubali, bimadlulihima, yale yanayojuilishwa na shahada mbili. Waltizamun bilqiyami bima taktadhiyanihi, na kujilazimisha mwana wa Adamu bilqiyami, kuyasimamia na kuyafanya, bima taktadhiyanihi, kwa yale mambo yote ambayo yatalazimishwa na shahada mbili. Kwa hivyo akitamka lazima ajifungamanishe, ajilazimishe kusimamia vizuri yale yanayohukumiwa na yanayolazimishwa na shahada. Maana ukishakutamka shahada, tumesema inakulazimisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kukulazimisha ukiabudu usishirikishe, ndiyo maana la ilaha illa Allah Muabudie Allah peke yake. Jambo la pili ya kulazimisha, ukifanya ibada lazima uifanye kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ndio umekiri eti kwamba Muhammad ndo mjumbe wa Mungu. Sasa mbona unafanya kwa ujuaji wako, hupokei ibada kutoka kwa mjumbe wa Mungu? Kwa hivyo mtu akitamka shahada hizi mbili lazima awe na iltizam, ajilazimishe bilqiyami, kuyasimamia na kuyafanya vizuri, bima taqtadhiyanihi, kwa yale mambo ambayo yanalazimishwa na hizi shahada mbili, min adai sharai lislam, ikiwemo kuzitekeleza sheria zote za Uislamu. Fa idha akhalla, basi pindi atakapoweka dosari mtu, atakapoweka upungufu, bihadha liltizami, kwenye hiyo huko kujilazimisha huko, maanake anatakiwa lazima ajilazimishe na sheria za Uislamu. Fa idha akhalla bihadha liltizami, atakapoweka upungufu na dosari katika hiyo iltizam, kujilazimisha na sheria za Uislamu, faqad naqadha, kwa hakika sasa atakuwa ametengua ataahud alladhi, ile ahadi ambayo taahada bihi, yeye amechukua ahadi hiyo mwenyewe, amesema ashhadu, nashuhudia, an la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na mimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hii ni ahadi mwenyewe kajifunga kwamba mimi sitoabudu isipokuwa kumwabudia Allah peke yake, wala sitotenda ibada zangu isipokuwa kwa kupokea mafundisho ya mjumbe huyu aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Sasa akienda kinyume na hivyo, maanake hapo atatakiwa lazima sasa zile sheria zote alizokuja nazo Nabii Muhammad atatakiwa awe nazo sambamba, ajilazimishe nazo. Akizitengua, akaweka udhaifu na udosari katika sheria hizo, faqad naqadha at-ta'ahud alladhi ta'ahada bihi, yeye atakuwa ametengua ile ahadi ambayo alichukua ahadi hiyo, hina nataka bishahadataini, wakati ule alipotamka shahada mbili, ile ahadi sasa ameitengua. Wanawaqidhu lislami kathiratun, na wanasema wanavyuoni vichenguzi vya Uislamu viko vingi sana kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vingi mno. Hatakiwi mtu kufanya masahara na Uislamu. Wanawaqidhu lislami kathiratun, na vichanguzi vya Uislamu ni vingi sana. Qad aqada laha alfuqahau, kwa hakika wamefungamanisha kwenye vichanguzi hivyo wana wa vyuoni wa fiqhi, fi kutubil fiqhi, ndani ya vitabu vya fiqhi utakuta wamefungamanisha baban khasan, mlango maalum. Ukisoma katika vitabu vya fiqhi utakuta kuna mlango maalum umefungwa, umewekwa katika kitabu, samauhu, wakauita mlango huo baba riddati, mlango wa kuritadi. Ukisoma katika kila kitabu cha fiqhi utakuta babu ridda, mlango wa kuritadi. Kuritadi maana yake nini? Maana yake ni mtu kurejea nyuma, ndio asili ya lugha, lakini makusudio ikizungumzwa kurtadi maana yake ni kurudi nyuma ya Uislamu. Uislamu kauachilia mbali, yeye karudi nyuma kwenye ukafiri. Kwa hivyo ukisoma vitabu vya fiqh utaukuta mlango mzima umepangwa na hadithi zake na kanuni zake na hukumu zake, iwapo Muislamu ataritadi afanyweje, hukumu zake. Qad aqada laha alfuqahau, kwa hakika wameufungamanisha na kudhibiti vitu hivyo vinavyotengua Uislamu, wamevifungamanisha wanafiqhi fi kutubi lfiqhi, ndani ya vitabu vyao vya fiqhi, baban, wakaekea mlango khasan, mlango maalumu, samauhu, wakauita mlango huo baba riddati, huu ni mlango wenye kuzungumzia mambo ya kuritadi. Wa ahamuha, lakini katika hivyo vingi vinavyochengua Uislamu wa mtu akaambiwa we sasa ni kafir. Wa ahamuha, na vile vilivyokuwa muhimu zaidi kuliko vyote, asharatu nawaqidha, ni vichenguzi 10. Hivyo 10 hivyo ndio ahamuha, ndio vikubwa zaidi, ndio muhimu zaidi mtu kujitahidi kuviepuka hivyo, kwa sababu hivyo ndo mara nyingi watu huingia. Wa ahamuha asharatu nawaqidha, Ni vichanguzi 10. Dhakaraha Sheikhul Islami, amevitaja Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala fi qawlihi, katika kauli yake aliposema, kasema hivi: cha kwanza kabisa, ashirku fi ibadati llahi, ni kushirikisha katika ibada ya Mwenyezi Mungu. La mwanzo hilo, mwanzo kabisa, mtu akitia shirki katika masala ya ibada kwenye jambo lolote ambalo sheria imehukumu hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi mtu akifanya ushirikina mule, maana yake ameutengua Uislamu pale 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 pale, amali zote zinakwenda chini. Ajwar, hata ikiwa shahidi mara ngapi, hata ikiwa shatoa zaka mara ngapi, hata pale pale Uislamu umekwenda chini, shahada imekwenda chini. Qala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaghfiru, hasamehe kabisa kabisa, an yushraka bihi, ile kushirikishwa yeye. Mengi Mwenyezi Mungu anasamehe. Tena ametangaza wazi wazi katika kitabu chake watu wasije wakakata tamaa kwa madhambi yoyote walioyafanya. Asije mtu akajiona kashazini mara kadhaa, kashalewa mara kadhaa, kashafanya ya kufanya, yeye akaona do, mie hata nikirudi kwa Mungu sikubaliwi, naona hata haya mie kukaa kitako kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa hizo zinaa nilizozifanya kwa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Asije kata tamaa. Wako watu wamefanya makubwa ya kupwa na ya kujaa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewasamehe, na hivi sasa tunazungumza, wako wananeemeshwa na Mwenyezi Mungu katika pepo, wanakula neema za Allah Tabaraka wa Taala. Wamefanya kufanya. Kuna watu wameua, mtu kaua nafsi 100, alikuwa ameua nafsi 99, nafsi 99, na kosa la kuua nafsi moja tu pasi na haki, ukaidhulumu nafsi ukaua moja, kosa lake ni sawa sawa na umeua ulimwengu mzima, kosa lake. Mwenyezi Mungu anasema min ajli dhalik katabna ala bani Israila, tuliwaandikia wana wa Israeli, tuliwaandikia nini? Annahu, ya kwamba mambo yalivyo yanavyohesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa hakuna mchezo. Man qatala nafsan, yoyote atakayeua nafsi moja tu, bighairi nafsin, bila ya kuuawa nafsi nyingine. Maana ilivyotakiwa mtu akiua yeye ndo auawe. Sasa yeye kamuua mtu pasi na kwamba kaua, kamuua kwa dhulma, hakufanya kosa. Au fasadin fil ardhi, au mtu akifanya ufisadi, umwagaji damu katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, hukumu yake huyu mtu ni sawa sawa na ameua watu wote ulimwengu mzima, kaua nafsi moja. Waman ahyaha, na yule ambaye atahuisha nafsi moja, akawa yeye ni sababu ya nafsi moja tu isife, akaiokoa. Mwenyezi Mungu kamnusuru huyu mja asife, sababu ni huyu. Basi huyu sababu, huyu aliyefanya sababu, huyu akaokoka na kifo, imma cha bahari au cha majambazi, chochote kitakachokuwa, lakini kamuokoa mtu na kifo. Wakati mtu yuko na njaa anakwenda kufa, akampatia kula, ikawa ni sababu ya kurudi katika uhai na afya nzuri. Waman ahyaha, na yoyote atakayehuisha nafsi moja, fakaannama, basi kana kwamba ahya nnasa jamia, amewahuisha thawabu zake, amewapa uhai watu wote, amewasaidia. Hiyo ndiyo hukumu ya mizani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa kuna mtu aliua watu 99, sio mmoja, 99. Maana hiyo ni dhambi kubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Alipoua nafsi 99 akatoka kwenda kwa mmoja katika waliodhaniwa kwamba ni mashekhe, lakini alikuwa si shekhe, ni mtu tu anafanya fanya ibada, hana elimu kitu. Akaenda akamuuliza, bwana, nimekuja ninakudhania kheri na kuona umeshikamana na mambo ya ibada, sasa ninataka unisaidie. Ehe, wataka nikusaidie nini? Mimi nishaua watu 99, sasa ninataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, nataka kutubia. Hivi mimi nitasamehewa kweli mie? Yule bwana kwa sababu alikuwa hana ilmu chochote katika sheria ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ni mtu tu ameshikashika kufanya ibada, twende huku twende huku, pasi na elimu ya misingi ya kisheria. Akamwambia, we umeua watu 99 we. We hata ufanye nini Mwenyezi Mungu akusamehe wewe? No.
Mungu kasema mtu akiua mmoja tu kosa lake kubwa, wewe ushaua 99. No, wewe ondoka bwana, Mwenyezi Mungu akusamehe. Yule bwana alipokatishwa tamaa kiasi kama hicho, akaona ya nini basi kubakia na idadi ya watu 99, si bora nikamilishe 100 tu. Akamuua pale pale na yule. Ambia twende basi na wewe nikamilishe idadi ya 100, basi nikaenda Mwenyezi Mungu niwe nimeua watu 100 kamili, sio 99 tena. Kamuulia mbali kwa kule kumkatisha tamaa, kamuua. Lakini bado nafsi ilikuwa inamsuta. Katoka pale kienda kwa mtu mwingine ambaye ni msomi, anaijua dini vizuri, ibada anazifanya kwa elimu. Akamuuliza, "Eh bwana, mimi nilikuwa nishaua watu 99 mimi. Hivi unavyoniona. Muda si mrefu nimetoka nimekwenda kwa mtu ninamuuliza, "Eh bwana, mimi nataka kutubia, nitasamehewa mie?" Akanambia sisamehewi. Nikamuua naye hapo hapo wa 100. Nimekuja kwako sasa nakuuliza, mimi nataka kutubia, nitasamehewa sisamehewi? Oh. Kashaua watu 100 jamaa. Tena wajuzi aliulizwa akasema husamehewi. Akaenda na yeye. Jamaa akamtizama kwa jicho la huruma akamwambia, kwa nini usisamehewe? Kwa nini usisamehewe? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, qul, Muhammad sema kuambia, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu. Israfu manake ni kupindukia katika mambo. Mwenyezi Mungu anasema ukisha kufanya israfu katika madhambi, sio kuharibu leo tu, israfu kila siku. Alladhina asrafu ala anfusihim, wamefanya israfu katika nafsi zao. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote. Ikiwa mtu atatubia hapa duniani kabla hajafa, dhambi zote Mwenyezi Mungu anasamehe. Na huenda mtu akifa, kama atakufa hakutubia, haya madhambi mengineyo huenda Mwenyezi Mungu akamsamehe huko, lakini isiwe ni dhambi ya ushirikina. Bas anasema hapa katika aya hii, ikiwa huku anasema msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, ufanye ufanyavyo wewe, ukitubia duniani anakusamehe. Lakini tizama hasira zake kwenye jambo hili la ushirikina. Anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaghfiru, hasamehe kabisa kabisa, an yushraka bihi, kushirikishwa yeye, wa yaghfiru, lakini anasamehe ma yale madhambi ambayo duna dhalika, yako chini ya hapo. Madhambi yaliyokuwa chini ya kufru hayakufika katika level za ukafiri na ushirikina, Mwenyezi Mungu anayasamehe hayo liman yashau, kwa yule anayemtaka. Kama watu watakufa na madhambi, kuna baadhi yao Mwenyezi Mungu ataamua kuwasamehe kwa uadilifu wake, kwa mapenzi yake, kwa huruma zake, atawasamehe, atawasamehe. Lakini sio dhambi ya ushirikina. Ushirikina isamehewe bwana. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hao manabii waliotangulia ambao tunakusimulia katika vitabu, ulaika alladhina hada Allah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza, amewachagua wao, wa dhurriyatihim wa ikhwanihim, na vizazi vyao na ndugu zao, wajitabainahum, tumewachagua, wahadainahum ila siratin mustaqim, na tumewaongoza katika njia iliyonyoka. Dhalika hudallah, huo ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Fabihudahu muqtadi, basi kwa uongofu wao na wewe ongoka. Mwenyezi Mungu anamwambia ongoka, wafuate manabii waliopita nyuma. Lakini kati na kati aya hizi Mwenyezi Mungu anamwambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, laiti hawa manabii wa Mwenyezi Mungu hawa wangelimshirikisha Mungu, wallahi lahabita anhum, yangeliwaporomokea yote ma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyatenda. Hakuna thawabu hata moja atakayokwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu mtu atakayefanya ushirikina, kavua dini kabisa kama anavyovua fulana katika nguo yake. Hao ni mitume wa Mungu, wanaambiwa lau kama watashirikisha nguo ya dini, amali zote, Mwenyezi Mungu anasema la habita anhum ma kanu ya'malun. Sio wao tu, hata Mtume Muhammad mwenyewe anaambiwa vile vile, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, Kwa hakika tumewafunulia wahi wale waliopita kabla yako, na tumekufunulia wahi wewe vile vile Muhammad. Elewa vizuri, la in ashrakta, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka chini. Wewe Muhammad, nakupenda sana mtume wangu, lakini kwenye jambo la ushirikina sina msalie mtume. Ndio maana yake hiyo. La in ashrakta, kama utashirikisha, la yahbatanna amaluka, yataporomokelea mbali matendo yako yote. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wale waliokula khasara. Balillaha fa'bud wa kum minash shakirin, bali wewe unachotakiwa kukifanya Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo muabudie, na uwe miongoni mwa wenye kuleta shukurani kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hivyo jambo la kwanza litakalotengua Uislamu wa mtu kabisa kabisa, ashirku fi ibadatillahi, ni kuleta ushirikina katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaghfiru, hasamehe kabisa kabisa, an yushraka bihi, dhambi ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru, na anasamehe, ma duna dhalika, ile dhambi ambayo iko chini ya hapo anaweza kuisamehe, liman yashau, kwa anayemtaka. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innahu, kwa hakika mambo yalivyo, man yushrik billahi, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Man yushrik billahi, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika ameharamisha Allah alaihi, juu yake mtu huyu, aljannata, pepo. Ni haram, ni haram, ni haram kwenda peponi. Harama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-naru, na mafikio yake yatakuwa ni moto. Wama lidhalimina, na hakuna kwa hawa madhalimu hawa, hakuna kwa waliodhulumu nafsi zao na kudhulumu haki ya Mwenyezi Mungu, kumuondoshea ibada wakazipeleka kwa wengine. Wama lidhalimina, na hawatakuwa hawa madhalim, min ansar, na yoyote wa kuwanusuru hatapatikana yoyote, min ansar, yoyote mwenye kuwanusuru hawa madhalimu waliodhulumu haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haki ya Mwenyezi Mungu kubwa zaidi ni kuabudiwa peke yake na wala asishirikishwe. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma moja kubwa sana. Bora mtu adhulumu kiumbe binadamu mwenziwe, itakuwa ni dhulma ndogo, lakini kuliko kudhulumu haki ya Mwenyezi Mungu akaiondosha akampelekea do, unamdhulumu Mungu, basi pahala hapo pakaitwa kuwa inna shirka la dhulmun adhim. Wa minhu, na miongoni mwa aina za ushirikina ambazo mtu akizifanya Mwenyezi Mungu hamsamehe na ameharamisha kwake yeye kwenda peponi kabisa kabisa. Wa minhu, na miongoni mwa sampuli za ushirikina, adhabhu, ni kuchinja, lighairi llahi, kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwingine anachinjiwa ili afurahi. Hapa kapandisha mtu shetani, anasema mimi sitoki kwenye kichwa mpaka nchinjiwe hapa, nataka damu ninywe. Ala, basi watu wakiondoka hapo wakienda kumtafutia wakamchinjia kile kichinjwa wanachokichinja, si kwa kutafuta radhi za Mungu, ni kwa ajili ya mambo mengine, ima kwa ajili ya mashetani kama hivyo, au kwa ajili ya kuweka ulinzi, wenyewe wanaita zinguo, sijui zinduo, wanaweka zinduo la mtaa hivi labda mathalan, au zinduo la nyumba pahala hivi, nyumba inaonekana ina nuksi kiasi fulani hivi, basi anakuja mtu mganga pale. Na waganga wengine siku hizo wanavaa kanzu, wanaonekana ni mashehe bwana, wanaitwa waje wasomee. Wakifika katika majumba ya watu wanafanya mambo ya kupwa na ya kujaa, wizi watupu, wa matapeli tu basi. Wakifika pale wanaonyesha yale makucha yao yaliyojificha kwamba sisi hatuna uostadhi kitu, hatuna dua, hatuna ruqya, hatuna lolote, sisi ni waganga bwana. Katika sampuli za uganga tunazifanya ni kuchinjia hiyo mijini yao ambayo wanaitumia, na wanajificha kwenye kivuli cha kumwambia mtu lete tuchinje tutoe sadaka. Kwa nini usimwambie mtu tunakuombea dua, halafu wewe mwenyewe chinja, toa sadaka, tafuta mayatima uwalishe? Lazima aambiwe mtu lete tuchinje. Tena wakati mwingine atajiwe mpaka rangi ya mbuzi, lete mbuzi mweupe tunachinja hapa.
Kumbe tayari wao wana mikataba na majini kwamba sisi tutakusaidieni katika mambo yenu ya tiba ya hivi na hivi, lakini kwa sharti muwe mnatupatia damu tunakunywa. Inachinjwa ile nyama pale, mnyama yule anachinjwa, damu wanakunywa wazee wa kazi, alafu pale watu wanahangaishana pale hivi na vile hivi na vile, kumbe tayari mambo yashafanywa. Na wakati mwingine anapewa mtu, kesi zinakuja, anasema nimekuja nimemwita ostadhi aje ansomee, tahamaki naona ananiambia lete mbuzi tuchinje. Mimi nikaleta, najua ni sadaka tu. No, sadaka wapi bwana? Hatimaye natiliwa damu kwenye kopo, naambiwa kanawia uso hii. No. Ha, mambo ya damu kunawia uso inakujaje? Anamwambia usio na wasiwasi, hizi ni tiba za kisunna kabisa, huyu mnyama tunamtoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Mbona damu ikanawiwe uso? Nani kafundisha mambo kama haya? Nani kafundisha mambo kama haya? Basi anafanywa mtu atakuwa kwa makini bwana. Umemwita mtu aje akusomee, akushauri tu, akushauri, akwambie toa sadaka, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, chinja. Akikwambia lete tuchinje, anza kutia mashaka. Kwa nini lete tuchinje? Kwa nini usiniambie fanya sadaka? Mimi kazi yangu kusomea dua tu, kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini ukichinja ukamuomba Mungu, ya Rabbi, nimechinja, nimemwaga damu ya mnyama kwa ajili yako, naomba niondoshe tatizo fulani, naomba nisaidie jambo fulani, basi hivyo ndivyo itakiwavyo. Sasa kwa nini lete tuchinje? Lete mnyama mwenye sampuli fulani, kwa nini itajwe na aina ya mnyama? Hapa pahala hapa tayari pana matatizo hapa. Basi kuna watu wanachinja kwa ajili ya makaburi ya mashehe zao, wanakwenda na wanyama makaburini, wanachinja kule, damu zinamwagwa kwa wingi. Nini? Tunatafuta baraka za mashehe hapa. Hicho ni kichinjwa, kinachinjwa si kwa kutafuta radhi za Mungu, kwa itikadi potofu kabisa kabisa. Basi watu wakichinja kwa sampuli kama hizo, mtu kapandisha shetani, anataka damu anywe, watu wakamwambia sawa, he wallah, huyo tunakuchinjia. Wanamchinjia pale, kisha wanampa anakunywa, shetani katoka kichwani bwana. Wanaona tumepumzika. Hiyo ni ushirikina wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameharamisha kula mnyama kama huyo. Wala taakulu, wala msile kabisa kabisa, mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Angalia aya hii. Hii ni aya iko wazi kabisa yenye kuonyesha ushirikina wa mtu kumtii shetani endapo atamwambia chinja kwa ajili ya jambo fulani. Mambo ya mzimuni hayo. Mwenyezi Mungu anasema wala taakulu, wala msile kabisa kabisa, mimma, katika vichinjwa ambavyo lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, vichinjwa ambavyo havikutajiwa jina la Mwenyezi Mungu, havikuchinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kutafuta radhi zake. Innahu lafisqun, huo ni uchafu tu. Wa inna shayatina, na kwa hakika hawa mashetani hawa, la yuhuna, huwa wanapeleka wahi, huwa wanapeleka habari, ila auliyaihim, kwa vipenzi vyao. Kuna vipenzi vyao huku duniani tunaishi nao, waganga waganga hawa au hao watu wanaopandisha mashetani, kisha wakaja wakatwambia, mganga anamwambia mtu lete mnyama fulani tuchinje. Shetani kamwambia vile, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, ili wakutieni katika mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu anaifunga aya hii kwa kusema wa in ata'tumuhum, ikiwa mtawatii. Shetani anamwambia huyu kipenzi chake aliyepanda kwenye kichwa chake, waambie wachinje, tunywe damu ndo nitatoka hapa, bila hivyo sitoki mie tena, nataka mbuzi mzima mweupe. Wa in ata'tumuhum, Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtawatii katika jambo kama hilo la kuchinja si kwa jina la Mwenyezi Mungu, innakum la mushrikun, nyinyi mtakuwa washirikina nyinyi kabisa. Ndio maana shaka anasema hapa wa minhu adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhabhi, kwa mfano kuchinja lil adhrihati, kuchinja kwa ajili ya makaburi, au dhabhi liljinni, au kuchinja kwa ajili ya majini. Hayo yote yanafanywa na baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala tuhifadhi na shari zao. Basi anasema hilo ni jambo la kwanza, na hii ni kwa ufupi tu kuzungumza masala ya ushirikina, maana kama tutakita hapa tukae tuzungumze ushirikina, aina zake na hukumu zake, hiyo sasa ni mihadhara ya kwenda na kurudi sasa, wala si mwezi mmoja wala si miezi miwili, ni mada za kufululiza kabisa. Lakini twataja tu vile vinukta vilivyotajwa 10 vya kuutengua Uislamu wa mtu. Kwanza kabisa ni ushirikina, anatoka mtu katika Uislamu kabisa kabisa.
Jambo la pili, man jaala, yoyote atakayejalia, bainahu, baina yake yeye, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu, wasaita, vitu vya kati na kati. Yani yeye hamuombi Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lazima apite kwa fulani, huyo fulani ndo amuombee kwa Mungu. Imma awe ni maiti kashakufa, mwenyewe anaitakidi ni sharifu, Sharifu Musa huyu, sharifu nani huyu, sharifu nani huyu. Kwa hivyo mpaka aende kaburini kwake pale. Yako hayo baadhi ya miji ukipita ukitembea utaona ya ajabu, mawaziri, maraisi, nani na nani, watu wenye heshima zao hawaendi makazini, ofisini, mpaka wapite kwenye kaburi la sharifu fulani, wapite pale wakatafute baraka za pale, wanapita watu. Basi man jaala, yoyote atakayejalia, bainahu, baina yake yeye, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu, hapa kati na kati hapa akaweka wasait, viunganishi vya kati na kati, vimuunganishe kwa Mungu. Yaduuhum, akawa anawaomba hao, wayasaluhum shafaata, na akawa anawaomba ashafaa, anawaomba uombezi, yani wamuombee kwa Mungu. Mimi nina matatizo, mimi nina madhambi, kwa kupitia nyinyi ndiyo nitafanikiwa, naomba mniombee kwa Mungu. Wayatawakkalu alaihim, na akawa mtu anategemea kwao kwamba wanaweza kumnufaisha na wanaweza kumdhuru. Amini usiamini, kuna baadhi ya Waislamu itikadi hizi wanazo. Kuna baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu itikadi hizi wako nazo, kwamba kuna baadhi ya viumbe vishazikwa katika makaburi, lakini makarama yanafanya kazi mpaka leo. Wengine wanamuitakidi Mtume hivyo, wengine wanamuitakidi Ali bin Abi Talib katika namna fulani za Mashia wanaitakidi hivyo, na hawa makadiria kadiria hawa nao wanaitakidi vile vile kwamba kuna kiumbe anaitwa Abdul Qadir Jailani, ana makarama mpaka leo. Unaweza ukenda kaburini kwake au ukakaa hapa hapa ukapiga tu makelele wewe, madad madad ya Abdul Qadir, naomba msaada, naomba msaada ya Abdul Qadir, naam, akakudiriki. Au ukasema ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, ewe Ali na kuomba nidiriki mimi nina tabu. Au yoyote katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika watoto wake na kadha wa kadha na wajukuu zake, yoyote katika wao unaweza ukampigia makelele. Wakaandika katika baadhi ya vitabu vyao, chunguzeni katika vitabu vya Maulidi Simtu Durari, mtaona mambo ya maajabu mle. Katika Ganju la Arshi kuna vitabu vidogo vidogo vinauzwa, vimo katika majumba ya Waislamu wengi, vinauzwa katika maduka ya vitabu. Ganju la Arshi, ndani yake mna maneno ya ajabu ajabu kabisa. Anaandika mwandishi anasema, nadi aliyan madhhara alajaibi, wewe ukifikwa na shida zako mwite tu Ali bin Abi Talib, kwa sababu huyo Ali bin Abi Talib ni madhhara alajaib, ndiyo mtu au pahala pa kudhihirisha maajabu. Kama watakuwa na maajabu, mwite katika shida zako. Akaeleza pale maelezo yake, mwisho anafika kusema ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, ewe Ali, ewe Ali nidiriki mimi nina shida zangu, nina tabu zangu. Oh, maombi yanaombwa mtu ya Aliyu, kashakutoa kwenye kumwomba Allah, anakuweka kwa mtu kama huyu kati na kati hapa, ya Aliyu, ya Aliyu adrikni. Na Muislamu maskini asiyejua tafsiri au tarjama ya lugha yake ya Kiswahili anaambiwa hichi ni kitabu cha uradi. Hawa watu wa mauradi hawa watu lazima wawe nao makini. Usije unaenda pahala andikiwa kombe, sijui la la la, kuna baadhi ya mambo ni ushirikina wazi. Maombi ya kumuomba mwingine si kwa Allah. Ndani ya nani matabu ya baadhi ya matabu ya Maulidi yameandikwa maneno yanasomeka kuwa fabikum ya ahlal wilaya kullu kurbatin tanjali, kupitia nyinyi watu wa nyumba ya Mtume, watoto wake na wajukuu wake, kullu kurbatin tanjali, kila tabu, kurba, kila tabu, kila shida inaondoka. Haya, huyo ni nani huyo? Huyo ni kiumbe anaomba kiumbe mwenziwe. Ukisoma katika kitabu cha Barzanji, mwanzo kabisa wa kitabu cha Barzanji kwenye assalamu alaika, assalamu alaika pale utaona mambo ya maajabu. Mambo ya maajabu kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amefikishwa katika daraja ya uungu. Na baadhi ya wakati mtu kwenye Barzanji kabisa ukisoma mle mna mambo ya ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafikishwa katika jambo la ashafaa, katika jambo la uombezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ndani ya Barzanji.
Na watu wanayasoma kila ukifika mfunguo 6, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambiwa ya mughithu ya mughithu aghithni, ewe muokozi katika matatizo, ewe muokozi katika matatizo, aghithni, niokoe. Abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Haya maneno yamo katika Barzanji haya yanasomwa na watu watikisa vichwa hivi, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Na watu sallallahu alaihi, umeona ya maneno wewe anamwambia Mtume abduka, mimi ni mja wako, almiskin, ni maskini, mimi ni mnyonge, yarju fadlaka aljamma alghafiru, mimi natarajia fadhila zako zilizokuwa nyingi, tena zilizokuwa nyingi bila. Muislamu hajui maana yake, anakwenda kumshirikisha Mungu pale. Miongoni mwa mambo yenye kumtoa mtu katika Uislamu kabisa kabisa ni kuweka kitu cha kati na kati, awe malaika, awe mtume, awe sharifu, awe yoyote, kati na kati baina ya mja na Mola wake kisikuwepo chochote. Wewe elekea kwa Mola wako katika kile jambo lako. Ukiweka kitu cha kati na kati, hayo matatizo yanakuja sasa. Basi hayo yamo mule katika mambo. Barzanji ina ushirikina wake, Simtudurari ina ushirikina wake, alimradi sijui burda ya huyu nani huyu ina ushirikina wake. Alimradi kila kitabu katika vitabu vyao vina mambo ya ajabu ajabu. Ndio Muislamu atakiwa kuwa makini, atakiwa kuwa makini. Kuna baadhi ya mambo lazima Muislamu ashikwe sikio, ashikike. Hakuna kheri katika mambo hayo. Katika mambo yenye kumtoa mtu katika Uislamu, man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, yoyote atakayejalia baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kitu cha kati na kati, yaduuhum, vitu hivyo au watu hao akawa anawaomba, wayasaluhum shafaata, na anawaomba uombezi, wamsaidie, wamwombee kwa Mwenyezi Mungu, wayatawakkalu alaihim, na anategemea kwao wamsaidie katika mambo yake mbalimbali, fa innahu yakfuru, kwa hakika mtu huyo anakufuru ijma'an, kwa makubaliano ya wanaovyuoni. Anasema jambo la tatu, man lam yukaffiri almushrikina, mtu yoyote ambaye hatowakufurisha washirikina, wa man shakka fi kufrihim, na yoyote atakayetia mashaka katika ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au akasahihisha mwenendo wao wanaokwenda nao, kafara, naye anatiwa katika ukafiri vile vile. Mtu yoyote atakayesema msiseme hawa ni makafiri, nani hao? Wakristo vo? Nani hao? Mayahudi vo? Msiseme ni makafiri. Tusemeje? Seme wanadamu wenzetu, ndugu zetu katika damu. Oh, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake anasema qul ya ayyuhal kafirun, waambie nyie makafiri. Hawa makafiri, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akakufurisha. Anakuja mtu anasema useme makafiri, kafiri neno baya. Kafir aitwe kafir. Sasa kama mtu lam yukaffiri almushrikina, hatawakufurisha washirikina, akasema huyu ni kafiri, Mwenyezi Mungu tayari kashamkufurisha. Yeye anasema hapana, unavuka mpaka, mbona unaifanya dini ngumu? Ala, unapingana na Mungu sio? Waman shakka, na yoyote atakayetia mashaka fi kufrihim, katika ukafiri wao, kwamba da ni kweli makafiri, lakini hawa makafiri, au sahaha madhhabahum, au akasahihisha ule mwenendo wao, akautafutia sababu waonekane kwamba ni watu hawana makosa yoyote, ni watu kama watu wengine, na ushirikina ni kazi kama kazi nyingine za kutafutia maisha. Kwa hivyo watu wasikufurishane, watu wasipelekane mpaka huko. Basi huyo naye kafara, naye anaambiwa amekufuru vile vile. Amekufuru kwa sababu ya kosa la kupingana na sheria ya Mtume Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu na mtume wake wamehukumu washirikina wote ni makafiri. Jambo la nne ambalo litamtoa mtu katika Uislamu vile vile, man i'taqada, ya kama mtu ataitakidi, yoyote atakayeitakidi anna hadiya ghairi nabii, ya kwamba uongofu wa mtu mwingine asiyekuwa Nabii Muhammad, kwamba kuna mtu mwingine amekuja anasema mimi nawaongoza watu katika njia ya sawa, lakini uongofu wake yeye tukiutizama hauko sawa sawa, hauwafikiani na uongofu aliokuja nao Nabii Muhammad. Yeye ana mambo yake ya ziada ziada ya uzushi uzushi yaliyoongezeka. Sasa kama kuna mtu ataona huyu uongofu wake ndiyo mzuri zaidi, Anna man i'taqada, atakayeitakidi anna hadiya ghairi nabii, kwamba kuna uongofu wa mtu mwingine asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huo uongofu wake huo akmal min hadiyihi, umekamilika kuliko uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au anna hukmahu au anna hukma ghairihi, au mtu akaitakidi hukumu za mtu mwingine asiyekuwa Mtume Muhammad ahsan, ndiyo nzuri zaidi min hukmihi, kuliko hukmu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kalladhina, kama wale ambao yufadhiluna, wanafadhilisha, wanaona ndiyo bora, hukma tawaghiti, hukumu za mataghuti. Na mataghuti ni kila ni sampuli ziko nyingi za mataghuti, takriban sampuli 5, lakini miongoni mwa mataghuti ni wale ambao wanahukumu kwa hukumu zisizokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanaitwa ni mataghuti. Allah tabaraka wa ta'ala asema faman yakfur bitaghuti, yoyote atakayewakana na kuwakanusha hawa mataghuti, akasema mimi sina haja nao hawa, wa yu'min billahi, na akamwamini Mwenyezi Mungu peke yake, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndo ameshikamana na kamba madhubuti. Sasa nani taghuti? Taghuti mkubwa zaidi ni Iblis, shetani alayhi la'natullah. Lakini katika sampuli za mataghut ni hawa wanaohukumu kwa hukumu zisizokuwa za Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, ikiwa kuna mtu ataitakidi ya kwamba kuna wengine wana hukumu nzuri zaidi ya hukumu za Mtume Muhammad alizokuja nazo sallallahu alayhi wasallama, kalladhina, kama wale ambao yufadhiluna, wanafadhilisha hukma tawaghiti, hukumu za hao mataghuti, ala hukmi rasuli, dhidi au juu ya hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayufadhiluna, na wakawa wanafadhilisha hukma alqawanini, hizi hukumu za kanuni za kidemokrasia kwa mfano, ala hukmi alislam, juu ya hukumu za Uislamu. Wataambiwa wametoka katika hukumu wametoka katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, wasiohukumu kwa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wataingia katika ukafiri, kama si katika ukafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, na atakayehukumu kwa hukumu zisizokuwa za Allah hao ni mafasik, kama si mafasik. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun, watakuwa ni madhalimu. Hatoki katika sampuli hizi tatu. Hapa kidogo watu wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu tunatawaliwa sisi na tawala zisizohukumu kwa hukumu za Kiislamu. Kwa hivyo hukumu za watawala wanaohukumu kwa hukumu zisizokuwa za Kiislamu zitakiwa kubebwa kwa mujibu wa sheria zilivyo, kwa kidhibiti ambacho wamekitaja wanavyuoni. Sharti mtu awe anaitakidi kwamba hizi hukumu zinazopangwa labda kwenye baraza la wawakilishi, hukumu hizi ndiyo bora zaidi kuliko Qur'ani. Aha, ni hivyo sio? Rembele mbali Uislamu wako pembeni. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema waman ahsanu minallahi hukman, ni nani mwenye hukumu nzuri zaidi kuliko ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya nyingine anasema afa hukmal jahiliyati yabghun, katika aya hiyo hiyo afa hukmal jahiliyati yabghun waman ahsanu minallahi hukma liqaumin yaqilun, au kama qala Allah jalla jalaluhu. Hivi watu wanakwenda kutafuta hukumu nyingine, hukumu za kijahilia. Ni nani mwenye hukumu nzuri zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Ndio Allah amehukumu hivyo. Sasa akipatikana mtawala au watawala wakaika itikadi ya kwamba Qur'ani ishapitwa na wakati, haiwezi kuongoza hivi sasa. Ehe, kinachoweza kuongoza nini? Eti katiba ambayo pengine itafanyiwa mabadiliko kila baada ya miaka kadhaa. Katiba wanaitunga wenyewe watu hivi sasa. Tutakaa katika bunge au katika baraza la wawakilishi, tunatunga katiba ambayo tunahisi kwa sasa hivi kizazi kilichopo kinahitaji kanuni na sheria fulani. Futa sheria fulani ishapitwa na wakati, futa fulani ishapitwa na wakati, zinabadilishwa. Eti katiba hiyo inayotungwa na watu ambao leo ni wazima, kesho tunaweza tukamfunga mtu kamba kumpeleka mental. Mzima leo anatunga sheria, kesho anaweza kuchanganyikiwa akapelekwa mental. Eti hizo ndio ziwe bora kuliko hukumu za Allah tabaraka wa taala. Sasa ikijengwa itikadi, basi mtu anakufuru pale pale.
Ama kama itakuwa mtawala na viongozi wanaongoza kwa hukumu walizopangiana wenyewe, si Qur'ani, lakini wao wenyewe nafsi zao zinawasuta, wanaitakidi ya kwamba tulitakiwa tutawale kwa Qur'an, ndiyo hukumu bora, lakini hatuna la kufanya. Tutafanyeje tukitaka kusimamisha Qur'ani katika nchi zetu? Mabwana wakubwa watatunyoshea vidole, we chunga sana, chunga sana, tutakunyima misaada sasa hivi hapa, sasa hivi tutakunyima mikopo, sijui kitu kadha kadha, nchi itakwenda chini, na sisi ni maskini, hatuwezi kwenda mpaka twende na mabwana wakubwa. Kwa hivyo watawala wakawa wanatawala, nafsi zao zinasema Qur'ani kwanza, lakini vitendo vyao vinakwenda kinyume na hivyo. Hawa hawafikishwi kwenye ukafiri, kwa sababu nafsi zao zinakiri kwamba hukumu bora ni Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hawa watatoka katika waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwenye aya hiyo hawaingii kukufurishwa, kwa sababu hawaitakidi vile. Wataingia katika udhalimu au ufasiki, kwa sababu lazima aingie katika aya tatu hizi, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, au faulaika humul dhalimun, au faulaika humul fasiqun. Ima ataitwa dhalimu au ataitwa fasik au ataitwa kafir. Ili aitwe kafir, sharti awe anaitakidi vile anavyohukumu kwa katiba ya nchi yake ndiyo bora zaidi kuliko Qur'an. Hapo ndo atakuwa kafir. Ama kinyume na hivyo, akijijua kwamba mimi ninafanya makosa kuhukumu kwa katiba hii, nilitakiwa ni hukumu mzinifu afanywe hivi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini sina budi, nitafanyeje? Na sisi tunaongozwa tu na mabwana wakubwa. Kwa huyu kisheria ya Kiislamu, hata awe na sura nzuri kiasi gani, awe sijui ana imani, ana huruma, madhali umekubali kuwa rais, umekubali kuwa mfalme, umekubali kuwa nani, halafu hutawali kwa mujibu wa Qur'ani, hutoki katika moja ya aya mbili, hutoki. Ima utaambiwa wewe ni dhalimu mbele ya Allah tabaraka wa taala, hutaki usigombee madaraka shekh, au utaambiwa wewe ni fasik. Moja katika aya mbili hizi lazima ataangukia. Haya, hao ni nani hao? Wale wanaofadhilisha hukumu za kanuni zilizopangwa na watu dhidi ya hukumu za Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano, man abghadha shay'an, yoyote atakayechukia kitu chochote kile, mimma jaa bihi rasulu, katika vitu ambavyo amekuja navyo mtume, katika sheria alizokuja nazo mtume sallallahu alayhi wasallama, walau amila bihi, hata kama atakuwa anaifanyia kazi, lakini anachukia mwenyewe tu asema ndo sina budi tu, lakini wallahi moyo wake unachukia. Hata kama jambo lenyewe waliona ni la kawaida tu, lile jambo la kuweka ndevu tu, si ndo mtume kasema akichukia. Maana kuna tofauti hapa, lazima tuelewane vizuri. Kuna mwingine haeki ndevu, anazinyoa zote, lakini hachukii, anajua hii ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaamrisha watu wasizinyoe ndevu zao, haya, lakini yeye ananyoa, kwa maana anamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye kumkhalifu hachukii, sio kwamba anachukia, hachukii. Huyu hafikishi kule kwamba kwa ushakufuru, la la la. Kuna mwingine huchukia sasa, midevu minini, uchafu, ndevu tu, lakini ni katika kitu alichokuja nacho mtume. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuja nacho mtume akakupeni hicho kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni acheni mara moja. Sasa akipatikana mtu kachukia jambo katika mambo aliyokuja nayo mtume sallam, na wanawake wengi wanafeli katika nukta hii, wanachukia kwa maana ya kuchukia mume kuongeza mke. Shekhe, ishu ya kuchukia kile kitu pasina sababu yoyote, hakuna bughdha. Mume anaweza akaoa, maisha yakaenda vizuri, akachukia kwamba anakanusha kabisa mambo ya kuongeza wake kadha kadha. We chunga sana, unaweza ukatoka katika Uislamu mara moja kwa kukichukia chochote alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, hata kama atakuwa anafanya kazi. Kwa hivyo hata kama pengine mumewe kaoa, ndoa ndo inaendelea, lakini anachukia ile sheria kuliko chochote kule sheria ya kuongeza mke. Anaweza mtu akatoka katika Uislamu, usichukie, kwa sababu hivi ndo Mungu tabaraka wa taala kaamua. Kwa hiyo hujaridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Man abghadha shay'an, atakayechukia na kukasirikia jambo lolote, mimma jaa bihi rasul, jambo ambalo amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, Hata kama atalifanyia kazi, kafara, huyo mtu atakufuru. Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, wala haiwezekani kwa mu'mini mwanamme wala mu'mini mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amra, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamua jambo, haiwezekani kwa mu'min an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, eti kuwe na khiari katika lile jambo. Hakuna khiari. Mwenyezi Mungu na mtume wameamua hivi, basi ni hivyo hivyo. Sasa akipatikana mtu anachukia au anajiwekea khiari, anajitia katika matatizo, na kuchukia ndiyo kujiingiza katika janga baya zaidi kuliko hata kule kujiwekea khiari, nikitaka nafanya, nikitaka sifanyi. Huyu anaingia katika madhambi tu ya kawaida. Kuchukia ile kitu, basi anaweza akaingia katika ukafiri mara moja. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Man istahzaa bi shay'in, yoyote atakayefanyia stihzai, atakayefanyia mchezo, dharau, kejeli, kitu chochote kile, min dini rasuli, katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chochote kile akakifanyia mchezo, au thawabihi, au katika zile thawabu alizoziahidi Mtume kwamba zitapatikana katika jambo, au iqabihi, au katika adhabu alizoziahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafara, mtu huyo atakufuru katika chochote alichokuja nacho Mtume, mtu akifanyia mzaha. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, na dalili juu ya jambo hilo ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, qul, sema Muhammad waambie, abillahi, je, kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziuna, hivi nyie ndo mlikuwa mnafanya mzaha? Hamjaona pa kufanya mzaha mpaka mumfanyie mzaha Mungu? Na haya yanapatikana katika vimaskani maskani vingi vya Waislamu. Mtu ana poroja porojo zake we, kisha sema hata Mungu hataki hiyo. Oh, wapi kasema hivyo? Hata mtume hapendi hivyo, hata mtume anataka, hata Mungu. Nani kasawa ushahidi kwenye hilo? Utakuta ni jambo la kipumbavu kabisa. Watu wanafanyia mzaha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, mzaha kabisa unaokuta katika maskani hivi. Basi hapo kuna baadhi ya watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwaona Mtume na masahaba wake wanatembea hivi, wakasema, unaona hawa hawana kitu, hawa hamna watu waoga siku za vita kama hawa, na hamna watu wenye kupenda kushibisha matumbo yao kama hawa, vitambi tu hawa, hamna kitu. Maneno haya ya kumfanyia kejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitambi tu, hamna kitu. Ndio Mwenyezi Mungu akashusha aya hizi, wala in sa'altahum, na kama utawauliza, la yaqulunna, wao watasema, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tunafanya mchezo tu, tunapumbazika, tunajifurahisha. Kwa maneno hayo ya Mtume kitambi, Mtume mwoga, hamna kitu. Kwa maneno hayo ukiwauliza, Allah anasema, watasema tulikuwa tunajifurahisha tu. Sasa swali linakuja, qul, waambie, abillahi, hivi nye kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziuna, ndo mlikuwa mnafanya mzaha. Hamjaona pa kufanya mzaha mpaka hapa? La ta'tadhiru, musijitetee. La ta'tadhiru, musitoe udhuru. Qad kafartum, nyinyi kwa hakika mshakufuru. Baada imanikum, baada ya kuamini kwenu. Mtu anakufurishwa kwa maneno hayo tu. Nani kakufurisha? Allah. Ndani ya kitabu mpaka kiama kinasimama. Tutazisoma aya hizi katika Sura Tauba tupate mafunzo. Hakuna mzaha katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Usifanye mzaha katika jambo la kisheria. Kuna baadhi ya watu walisema ilipokuja aya alaiha 19, alaiha 19, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sema kwenye moto wa Jahannam amewaeka malaika 19, 19, malaika 19 ndiyo malaika wakuu wa kusimamia adhabu za motoni. Basi kuna baadhi ya watu wakafanya mzaha, kumbe 19 tu, basi nyinyi watatu mtachukua mmoja na nyinyi mtachukua ngapi ngapi, waliobakia niacheni mie. Mmoja anasema hivyo, anaambia watu 19 tu hivi, sisi sote tutashinda na 19, tulifikiri wangapi? Kumbe 19 bwana. Do, mzaha kama huo. Lakini haya yote yanapita. Basi istihzai kama hizi zamkufurisha mtu moja kwa moja. La ta'tadhiru, msijitetee. Qad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mshakufuru baada ya kuamini kwenu. Jambo la sita au la saba, asihru, jambo la kufanya uchawi.
Hilo pia linamtoa mtu katika Uislamu. Wa minhu, na miongoni mwa aina za uchawi, asarfu wal atfu, ni kugeuza na kuvuta. Wa huna yaqulu ulama, maneno haya alipoyasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, la'allahu yaqsidu, huenda akawa anakusudia amalu ma yusrifu ar-rajula an hubbi zawjatihi au amalu ma yuhabbibuha ilayhi, ni kufanya kitendo ambacho yusarrifu rajula, kitamgeuza mwanamume an hubbi zaujatihi, kutokana na kumpenda mkewe. Labda pengine kaongeza mke, mke wa mwanzo akafanya kitu, kile kitu yusarrifu rajul, kikamgeuza yule mwanamume asimpende yule mke wake. Au pengine si mke wa mwanzo, ni wazazi wa mke wa mwanzo wakafanya kitu cha kugeuza mapenzi. Uchawi upo kabisa kabisa, uchawi upo. Sasa ikawa hampendi, hata hapiti kule kwenye nyumba ya pili, hapiti kwa mkewe kabisa, kageuzwa. Hiyo hiyo ndio inaitwa aswarfu, kumgeuza mtu katika jambo. Mwenyewe alikuwa kaelekea huku, kamfanyia uchawi kageuka. Au ile atfu, al-atfu sasa ni kumvuta katika mapenzi. Wakati mwingine mtu hapendwi, anakwenda kwa mganga ili apendwe. Yanafanyika hayo katika majumba, katika jamii, katika hivi na hivi. Na wengine kabisa tukaenda pahala katika maeneo ya Kilwa huko, tukaonyeshwa kibibi kimoja. Tunaona umeona yule kile kibibi pale, kama wewe una matatizo, kuna mtu anakusumbua, mwanamke labda unamtaka humpati muda mrefu, unamhangaikia, bibi yule pale yule. Nikamtizama kibibi kile pale, ehe, anafanya nini yule? Ambaye yule ana kizizi, kizizi hicho kidogo hivi, kizizi maarufu hapa kwetu. Ambao anatumia kizizi huyo, ehe, hicho kizizi tulikutana nacho Kilwa huko. Unaambia anakupa kizizi mara moja, kisha yeye anakwambia wewe katafute tu wewe mwanamke, ukimuona yule pale anza kukitafuna hivi, alafu msalimie tu, akijibu kesha. Kizizi hatari sana. Na naam, ambao watu fulani wamefanikiwa bwana. Sasa yule mwanamke anakuwa kama ni mtumwa wako, anakupapatikia, anakupembejekea kwa sababu ya kizizi. Sasa hiyo yote inaitwa al-atfu, kuvuta, kulazimisha mapenzi. Kwa hivyo hizo ndo zinatajwa. Wa minhu, na katika aina za uchawi asarfu wal atfu, yanafanyika haya mambo katika majumba. Kiswahili kuna kitu kinaita limbwata limo. Nini hilo limbwata hilo? Linafanyika katika majumba, ndo hayo, mwanamke kumnyunyizia mwanamume wake, kumtilia kitu katika chakula, tamake haya, twende sasa. Anamfanya kama zuzu, kakipokea tu mshahara, mke wangu ugawe mshahara uwe. Kila kama zuzu, kawa zuzu zuzu zuzu, kila kitu mkewe tu yeye, hana baba hana mama. Mtume anasema inna ruqa watamaima wattiwala shirkun, hakika haya mazinguo zinguo, arruqa mazinguo. Ukiona mtu anakwambia anakusomea, lakini anatamka maneno hata uelewi, shakala baghala, ufahamu kitu, si Kiarabu si Kiarabu, Kizungu si Kizungu, akieleweki kitu. Hiyo mazinguo kama hayo. Watamaim, na mambo ya kufunga maherizi. Watiwala, na mambo hayo yalimbwata, kumnyunyizia mtu hivi, kumfanya akupende akuchukie. Shirkun, Mtume kasema yote hayo ni ushirikina. Na hapa tunaambiwa linamtoa mtu katika Uislamu kabisa kabisa. Faman fa'alahu, basi yoyote atakayefanya jambo hilo la kumvuta mtu kwenye kumpenda mke au kumfanya mtu asimpende mwingine, au radhiya bihi, au akiridhia tu, yeye hajafanya lakini karidhia lile jambo lifanywe na anajua kwamba linafanywa, kafara, atakufuru. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wale malaika wawili walipoteremshwa min babila Haruta wa Marut, Harut na Marut ni malaika Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani katika zama hizo kwa kuwapa watu mtihani. Walikuwa na uchawi wanawafundisha watu, lakini wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi mtu uchawi, hata yakula, mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun, sisi ni mtihani, huu uchawi huu usiusome wewe, fala takfur, usije ukakufuru. Huu mtihani huu, uchawi ni mtihani, si kitu cha kusomwa. Lakini huo ilikuwa peli Mwenyezi Mungu kaweka majaribio, wale ambao wanaitaka dunia ya haraka wakajifunza uchawi na tahamaki, fala takfur, basi wakakufuru kwa kujifunza ule uchawi. Kwa hivyo aya hii yathibitisha mtu mwenye kujifunza uchawi na kufanya uchawi na kuwa na kufuru. Wama yuallimani min ahadin, na walikuwa hawamfundishi mtu uchawi Hatta yaqula, mpaka waseme wamwambie, innama nahnu fitna, hakika sisi ni mtihani. E bwana we, fala takfuru, usije ukakufuru. Tayib. Jambo la nane, mudhaharatu almushrikina, ni kuwatia nguvu washirikina, kuwa support washirikina, wa muawanatuhum ala almuslimina, na kuwasaidia wao dhidi ya Waislamu, yani kumsaidia kafiri kumpiga Muislamu. Wadalilu, na dalili ya hayo, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewapenda akawafanya ni vipenzi vyake miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, kwa hakika huyo atakuwa ni katika wao. Yoyote atakayewatawalisha, kutawalla manake ni kuwapenda, kuwasaidia katika mambo. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewasaidia, kuwapenda, kushirikiana nao makafiri, fa innahu minhum, basi na yeye atahisabiwa ni katika wao, ni kafiri mwenzao huyo, akiwasaidia dhidi ya Waislamu wenziwe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawaongozi wale watu ambao watakuwa ni madhalimu. Hilo ni jambo la nane hilo. Jambo la tisa, man i'taqada, yoyote atakayetakidi, anna ba'dha an-nasi, ya kwamba kuna baadhi ya watu, yasauhu, wanaruhusiwa, alkhuruj, kutoka, an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwenye sheria ya Nabii Muhammad, kwamba kuna watu hawalazimikiwi tena na kuswali, hawalazimikiwi tena kufunga, wao wamevuka mpaka, ndo masharifu sana. Kama katika watu wa tarika kuna baadhi ya watu hufika katika daraja hizo, aqtab wenyewe wanasema hao washavuka katika mipaka ya kuabudu, yani kuabudu ni mimi na wewe, wao washavuka hapo, hakuna haja tena ya kuswali, hakuna, washavuka. No, hawaswali kweli kabisa, wanakaa tu pahali hivyo, wanyoosha miguu, wanakuja watu wanaramba miguu yao. Mwingine anakuja pale anamwambia shekhe, mimi sina mtoto wangu hafahamu. Hafahamu, sio mlete hapa. Anamleta shekhe, anamwambia weka sikio hivi, anamtemea mate sikioni. Pap. Ambaye atenda utafahamu kuanzia leo. Unajua anakojoa kwenye sikio lake hivi, kojo la sharifu. Na kuna baadhi ya watu wanaona ndo kapata jambo kubwa, mkojo wa sharifu anajipaka. Ujinga bwana. Ndio maana mmoja katika wenye hikma akasema, lau kana aljahlu baqara la dhabahtuha, lau kama ujinga ingelikuwa ni ng'ombe, wallahi ningemchinja ujinga ukesha. Kuna watu wajinga, mwingine anakwenda kutafuta baraka, sharifu kama huyo anakaa kitako kwenye kiti, haswali, hafai chochote, kikaa tu hivi, watu wanakuja pale, anambusu miguu, mikono, anampiga mtu bao akitaka hivi, kampiga mtu konzi hivi, koho koho la sharifu, anaambiwa tafadhali usilimeze koho lile, akibanja ambao usilimeze hilo, tunapikia mchuzi huko nyumbani, tia humo latiwa la kwenda kutia kwenye mchuzi, linaongeza baraka koho. Kuna baadhi ya watu wamefikia katika level kama hiyo. Mwingine hivi hivi, wallahi kabisa, juzi tu nimetumiwa, si muda mrefu, kipande hiki kinatumwa sana kwenye mitandao, juzi tena, si muda mrefu natumiwa hivi. Kuna sharifu mmoja anaitwa Carrot, sijui Rocket, sijui nani, basi anamtemea mtu mate mdomoni bwana, hivi hivi, anamwambia inua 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 mdomo, anamtia baraka, anamtemea mate mdomoni kabisa. Nini tatizo? Kuna baadhi ya watu wanaonekana watukufu sana, mate yanuse mate yake uone kama mtukufu huyo, yanuse hivyo, utajua kama huyo mtukufu si mtukufu, yanuse. Hasa huyu watu wanafika katika level kama hiyo, wanaambiwa hao washatoka katika daraja za kufanya ibada, washapindukia. Basi watu kama hao, kama kuna mtu ataitakidi kwamba huyu anaruhusiwa atoke sasa katika sheria ya Nabii Muhammad, anaweza kufanya vingine sivyo hivi alivyokuja navyo Nabii Muhammad, kama wasia al-Khidr, kama alivyoruhusiwa al-Khidr al-khuruja, kutoka an shari'ati Musa alayhi salam, kutoka katika sheria ya Nabii Musa, fahuwa kafirun, basi huyo mtu amekufuru, amekufuru. Al-Khidr tunajua kwamba alikuwa ni katika waja wema ambaye Nabii Musa aliambiwa amfuate Al-Khidr amfundishe ilmu mbalimbali. Kwa hivyo katika sheria ya Nabii Musa haifai kuua, au sio? Lakini Al-Khidr aliua njiani kabisa, kamuona mtoto hivyo amepita njiani na Nabii Musa kaua. Kwake yeye Al-Khidr kuua ilikuwa sawa, lakini kuua katika sheria ya Allah tabaraka wa taala ni makosa, lakini kaua Al-Khidr, kaua. Kwa hivyo yeye ilikuwa Allah kamruhusu, anaweza kufanya mambo tofauti na vile anavyofundisha Nabii Musa kwa ilmu alionayo Al-Khidr. Al-Khidr kaua. Sasa kule kuua kwake baadaye ndo anakuja kumwambia Nabii Musa, yule mtoto wa amma al-ghulamu, yule mtoto tuliomuua, yule ulimuona ukaona wewe nimeua bila sababu, fakana abawahu mu'minaini, baba wazazi wake wawili walikuwa ni waumini, Na walikuwa wanampenda sana yule, lakini yule mtoto alikuwa anakuja kuwa kafiri kubwa lao, bado hajabaleghe, lakini ile ilmu aliyopewa Khidr na Allah tabaraka wa taala ya kutambua huyu mtoto baadaye atakuja kuwa kafiri, na akiwa mkubwa atawasababisha wazazi wake kukufuru vile vile. Kwa hivyo ni bora auliwe hapa hapa akiwa mdogo. Mtoto akiuliwa kabla ya kubalegha anakufa Muislamu huyo, hajabalegha bado. Kwa hivyo na wazazi wake watasalimika na ukafiri baadaye ikiwa mtoto atakufa hapa hapa. Kwa hivyo kule kuuliwa yule mtoto ni faida yake na faida ya wazazi wake. Lakini Nabii Musa alikuwa hajui hilo. Ndio sasa anamwambia fakana abawahu mu'minaini, wazazi wake walikuwa ni waumini wazuri. Fakhashina, nikahofia, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, kuja kuwazamisha wazazi wake katika jeuri na ukafiri. Kwa hivyo pale pale faarada rabbuka au faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kwa hivyo tukataka sasa tumuue huyu ili Mwenyezi Mungu awabadilishie awaletee mtoto bora kuliko huyu. Kwa hivyo Khidri akaua. Sasa mtu akiitakidi kwamba kuna wengine katika Uislamu anaweza kutoka katika sheria ya Nabii Muhammad kama Khidri alivyotoka katika sheria ya Musa na wala hakulaumiwa kwa hilo alilofanya, basi itakuwa huyo mtu anakufuru. Hakuna yoyote anayeruhusiwa kutoka katika sheria ya Nabii Muhammad kwamba yeye kashavuka daraja eti, hakuna huyo. Mwandishi wa kitabu anasema qultu, mimi nikasema katika maneno haya, wa kama ya'taqiduhu ghulatu sufia, na kama wanavyoitakidi wale wanaopetuka mipaka katika hawa wanaitwa asufia, watu wa masufi, annahum, wanaitakidi kwamba wao yasiluna ila darajatin, wanafika katika daraja ambayo la yahtajuna maaha, hawahitaji tena kwenye daraja hiyo, ila mutabaati rasuli, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amini usiamini, katika watu wa tarika ndugu zetu masufi wanaitakidi kuna baadhi ya watu wao wanavuka katika daraja ya kulazimikiwa kufanya ibada. Amini usiamini, kwamba huyu kashavuka katika daraja ya kufanya ibada, akiswali asiswali hakuna lolote litakalopatikana. Ndio anayataja hapa, kama ya'taqiduhu, kama wanavyoitakidi ghulatu sufia, wale waliopetuka mipaka. Maana sio wote wako hivyo, kuna wengine wamezidi, wamepetuka mipaka. Annahum yasiluna, kwamba wao wanaweza wakafikia ila darajatin, kwenye daraja ambayo la yahtajuna maaha ila mutabaati rasuli, hawahitaji tena kumfuata mtume, wana uwezo wa kufanya wanavyotaka wao tu sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo ndipo pahala panapozungumzwa mtu anakuwa na kufuru akiitakidi hivyo. Na jambo la mwisho la 10, al-i'radhu an dinillah, ni mtu kupuuza dini ya Mwenyezi Mungu. Twende kwenye dini, sema nipishe mimi upuuzi mtupu, amna, hakuna ulazima, pishe pishe. Al-i'radhu an dinillah ni mtu kupuuza dini ya Mwenyezi Mungu, la yataallamuhu, akawa hajifunzi dini ya Mwenyezi Mungu, wala yaamalu bihi, wala haifanyi kazi, hasomi wala hafanyi kazi, bali anadharau. Na tunasema haya mambo lazima watu wayadhibiti. Kuna kupuuza upuuzaji wa mtu kwa sababu tu ya kuzongwa kwake na mambo. Kuna mwingine hasomi dini wala haifanyi kazi, hajui lolote, yeye mipira tu mipira naye, lakini anaheshimu, si kwamba kapuuza, anadharau, kwamba akiambiwa anakejeli. La, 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 hajafikia huko yeye, lakini yeye hasomi wala hafanyi kazi, huyu hakufurishwi, huyu anaambiwa anafanya maasi. Ama yule ambaye hasomi wala hafanyi kazi na anakejeli wale wanaosoma na kufanyia kazi, hiyo ndo kesi nyingine sasa. Kwa hivyo huyu anayozungumzwa hapa al-i'radh, kapuzilia mbali, la yataallamuhu wala ya'malu bih, hajifunzi wala hafanyi kazi na anakejeli na dharau mbali, huyu anatoka katika Uislamu kabisa kabisa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru. Ukitaka kuwajua waliokufuru, amma undhiru, kutokana na yale ambayo wanaonywa wao, mu'ridhun, wayapuuzilia mbali. Yani wanaonywa kwa mujibu wa aya, kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa dini, wanapuuza. Lakini tunasema kuna mwingine hapuuzi, maskini anapewa maonyo, acha hivyo, lakini hawachi, bado anafanya. Lakini si kwamba kadharau, anasikiliza kwa heshima, anajua kwamba mtume kasema, Mwenyezi Mungu kasema, inshallah nitaacha, lakini haachi. Huyu hatiwi katika ukafiri.
Anayetiwa katika ukafiri yule anayepuuzilia mbali. Kwani nikasema nani? Kwani lazima? Hebu nipishe mie. Dini utaijua wewe? Huyo mwenye kupuuza, mwenye kukejeli. Walladhina kafaru, sifa za makafiri, amma undhiru, kutokana na mambo ambayo wanaonywa wao na Mwenyezi Mungu na Mtume, mu'ridhun. Mwenyezi Mungu anasema tena mu'ridhun, yani wanapuuza. Waman adhlamu, na ni nani atakayekuwa dhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye dhukira biayati rabbihi, anakumbushwa aya za Mola wake, anapewa mawaidha, anapewa hadithi, thumma a'rada anha, kisha akazipuuza, akadharau, akakejeli. Thumma a'rada anha, kisha akazipuuza. Mwenyezi Mungu anasema inna, kwa hakika sisi, minal mujrimuna muntaqimun, kwa hawa watu waovu hawa, watu wenye kutenda madhambi kama hawa, muntaqimun, tutawatia adabu kubwa mno. Kwa sababu gani? Wanapuuza, wanadharau. Mwisho akamaliza kusema shekhe, qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyotaja mambo 10 haya yanayotoa mtu katika Uislamu. Mwisho akasema hivi, la farqa, hakuna tofauti, fi jamii hadhihi nawaqidh, katika vichenguzi vyote hivi, vyote vinavyochengua Uislamu, hakuna tofauti baina alhazili waljad, baina ya mtu mwenye kufanya maskhara na mtu mwenye kuwa serious. Hakuna tofauti katika haya yote tuliyotaja. Kama mtu atafanya maskhara, hayuko serious, manake anafanya maskhara tu, au mwingine yuko serious, hakuna tofauti, atakufuru huyu na huyu. Alhazili waljad, mwenye kufanya maskhara na mwenye kuwa serious. Walkhaif, na mtu mwenye hofu, yani anaogopa watu, akalifanya jambo katika haya mambo ambayo yanakufurisha, akayafanya kwa sababu ya hofu tu ya kuogopa watu, atakufuru vile vile. Illa almukrah, isipokuwa yule aliyetezwa nguvu. Isipokuwa aliyetezwa nguvu, maanake kuna nguvu ya kupoteza uhai, ima abwe bastola au anyongwe au kalazimishwa afanye ushirikina, amkufuru Mungu, aikejeli dini ya Uislamu, kadha kadha kadha. Katika yote haya tuliyotaja, almukrah katolewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta aya, man kafara billahi min ba'di imanihi, tutakaoadhibu ni wale waliomkufuru Mungu baada ya kwamba waliamini. Lakini akasema illa man ukriha, isipokuwa aliyelazimishwa akatezwa nguvu, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake bado umetulizana katika imani. Kwa hivyo anakufuru kwa kulazimishwa, lakini moyo umetulia katika imani, huyo hayumo, ndio huyo anatolewa hapa. Lakini mwingine yote kwa sababu ya kuogopa ogopa watu, sijui kwa sababu ya kufanya masahara, kwa sababu ya kadha, wote watakufuru ile mbali. Wa kulluha min a'dhami ma yakunu khatara, na yote hayo ni mambo makubwa zaidi ambayo yanakuwa ndani yake na khatari. Wa akthar ma yakunu wuqua, na ni mara nyingi inakuwa kutokezea kwake haya mambo tuliyotaja, mara nyingi watu wanaingia katika mambo kama hayo. Fayambaghi lilmuslimi an yahdharaha, kwa hivyo inampasa muislamu atahadhari sana mambo hayo. Wayakhafa minha ala nafsihi, na awe na hofu kutokana na mambo hayo juu ya nafsi yake yeye mwenyewe. Naudhu billahi, tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, min mujibati ghadabihi, kutokana na mambo yanayowajibisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, wa alimi iqabihi, na adhabu za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala zilizokuwa kali. Kwa hivyo yametajwa haya katika kuikamilishia ile maana ya shahada mbili kisawasawa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo itatenguka kwa mtu, atahesabiwa ni kafir, shahada yake haina maana pesa mbili, endapo litatokezea kwake moja katika haya mambo 10 yaliyotajwa hapa. Nasalu Allah tabaraka wa taala al-afwa wal afiya. Inshallah kesho tutakuja kuendelea katika sehemu ya hadithi iliyobakia katika hizo nguzo nne zilizobakia ambazo amezitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala.